Pambana na adui wa kweli wa ndoa yako. Pambana na adui wa kweli wa ndoa yako. Na ninapokuja kuletea somo hili, nataka nikupe kihistoria fulani kifupi kuhusu dada mmoja. Huyu dada nilimfahamu miaka fulani hivi katika usichana wangu. Sasa wakati ninamfahamu, alikuwa tayari yuko kwenye mahusiano na mwanaume, na yule mwanaume alikuwa anafahamika walau kwenye familia ya huyu dada, na huyu dada anafahamika kwenye familia ya huyu mwanaume, na wakawa wameshapata mtoto mmoja. Sasa huyu dada alikuwa kila siku anagombana na mume wake, ugomvi hauishi. Sasa mimi kwa vile nilikuwa nimemzoea, yeye alikuwa ananizidi umri, mimi nilikuwa mdogo, lakini nilikuwa nimezoea kukaa naye namsikiliza. Akawa ananiambia bwana Eutropia, huyu mwanaume ana matatizo sana. Matatizo yake huyu mwanaume ni kwamba muda wote yeye anakaa tu anagombana na mimi, anagombana na mimi muda wote, ananiambia mimi mzinzi, ananiambia mimi mwasherati, muda wote kazi yake ni wivu tu. Na huyu dada yeye alikuwa anapenda vitu viwili, alikuwa anapenda kwenda kunywa, mume wake alikuwa hanywi pombe. Kwa hiyo akawa ananiambia huyu kazidi wivu, mara nataka mimi hata kwenda tu kunywa nisiende, mara nikae tu nyumbani, yeye kwenda kunywa hanywi. Kila mara kazi yake kuniambia mimi nina wanaume, mimi nina wanaume, mkorofi sana, muda wote ni magomvi tu. Lakini akawa ananiambia unajua mimi anachoniuzu huyu mwanaume. Sasa katika story amenielezea kwa kirefu mambo mengi, sasa mimi nasikiliza tu, na vile nilikuwa mdogo kidogo kuliko yeye, sijui hayo mambo ya mahusiano. Baada ya muda mrefu sana, baadaye akaniambia ni kweli kwamba mimi boyfriend ni naye. Yaani huyu Shahi ananiambia yeye boyfriend ni kweli anaye, na ni kweli ana mahusiano na mtu, lakini huyu mume wake ni mkorofi kwa sababu hajamuona hata siku moja, lakini kazi yake kila siku magomvi magomvi, wewe una wanaume, una wanaume. Lakini kitu kingine akaniambia, wakati mwingine yeye anasafiri, akishasafiri anarudi miezi miwili, akirudi ananihitaji mimi kila siku, na mimi habari ya kunihitaji kila siku siwezi. Kwa hiyo sikawii kulala naye mzungu wa nne, na akisha ameshalala mimi naenda mzungu wa nne, na nimejikoki vizuri, jinsi zangu nini, niko sawa sawa. Kilichomtokea Shahi ni kwamba baada ya magomvi yale kuendelea kwa muda, ilifika mahali wakaachana na yule mwanaume. Yule mwanaume akaondoka, akabeba virago vyake, akamwacha hapo kwenye nyumba. Baada ya kuondoka, yeye yuko nyuma akaendelea na maisha yake, alikuwa anafanya biashara zake ndogo ndogo, anaweza kujikimu. Shahi akaendelea na mtoto wake mmoja na maisha yake. Baada ya muda akaja akaingia kwenye mahusiano na mwanaume ambaye alikuwa ni mume wa mtu, na huyo mwanaume alikuwa na mwanamke ambaye kamchukua tu sogeza tukae, kama alivyokuwa yeye amesogezwa na huyu mwanaume mwingine. Kwa hiyo alivyomchukua na huyo mwanaume mwingine alikuwa tayari ana watoto wawili, akaishi naye na yeye akaishi naye kama mwaka mmoja miwili. Sasa huyu sikujua sana story yake ilikuwaje, lakini walikuja wakaachana. Baada ya hapo akapata mwanaume mwingine, akapata mwanaume ambaye naye alichukua mwanamke sogeza tukae, akaishi naye, akazaa naye watoto wawili wakubwa tu. Kwa hiyo anavyokuja kumchukua yeye ndio akafunga naye sasa ndoa kanisani. Wote wakawa kama wameshazunguka wamechoka, wakachukuana wakafunga ndoa kanisani. Wakaishi pamoja kwa muda ambao nafikiri ni miaka 4 hivi, wakaachana. Na hivi ninavyoongea na wewe, Shahi yuko peke yake, hana mwanaume yoyote. Kwa hiyo mimi nataka nikupe ujumbe kwamba pambana na adui wa kweli wa ndoa yako. Mimi nataka nikuambie leo kwamba Shahi laiti angemjua adui wa kweli wa ndoa yake, kwa sababu siku zote Shahi alikuwa ananiambia kipindi yuko na mwanamume wake yule wa kwanza aliyezaa naye mtoto, na yule ndio mwanaume wa ujana wake toka akiwa yuko mdogo, anatoka tu shuleni ameanza naye. Wakati ananiambia mimi yule mwanaume ni mkorofi na anapambana na yule mwanaume aache kumsumbua, aache ukorofi, yeye alikuwa na boyfriend na huyu boyfriend alikuwa anaendelea naye. Kwa hiyo Shahi alikuwa ananiambia yeye anatamani, nilikuwa namwambia sasa Shahi, wewe hutamani kuishi vizuri kwa amani na mmeo? Anasema anatamani sana waishi kwa furaha na amani na mme wake, lakini yule mwanaume ni mkorofi. Kwa hiyo adui wa kweli wa ndoa ya Shahi alikuwa ni uasherati wake mwenyewe, na yeye hakuwa anachukua hatua madhubuti za kupambana na uasherati wake mwenyewe, ila alikuwa anapambana kuhakikisha kwamba ndoa yake iko na furaha na amani, anaishi kwa furaha na amani kwa njia ya kupambana na mume wake, aache kumsumbua, aache kumuonea wivu. Mimi leo nataka nikutie moyo, kwa sababu kila mwanamke nikiongea naye anatamani kuishi kwa furaha na amani. Adui wa kweli wa ndoa yako Adui wa kweli anayeondoa furaha na amani katika ndoa yako ni dhambi zako mwenyewe. Huyo ndo adui wa kweli. Na ninachomshukuru Mungu siku zote ni jinsi ambavyo nchi yetu Tanzania inatambua uwepo wa shetani na uwepo wa Mungu wa kweli. Hata wimbo wetu wa taifa unaanza na kumtambua nafasi hiyo ya Mungu. Kwa hiyo adui wa kweli wa ndoa yako ni dhambi zako mwenyewe, na dhambi na shetani ni kitu kimoja. Adui wa kweli wa ndoa yako ni dhambi zako mwenyewe. Siku zote kama unatafuta kuishi kwa furaha na amani kwenye ndoa yako, pambana na dhambi zako mwenyewe. Utajikuta unaweza kuishi kwa furaha na amani. Maana pia wakati mwingine nimekutana na hali ambayo watu wanazungumza kwamba ninatamani niweze kuishi kwa furaha na amani na mke wangu ndani ya nyumba yangu. Lakini huyu mwanaume anayetamka kwamba ninatamani niweze kuishi kwa furaha na amani na mke wangu, nyumba yake ameijenga kwa pesa ya rushwa. Unajua furaha ni jina jingine la Mungu. Yaani furaha, amani ni majina mengine ya Mungu. Mungu anaitwa mfalme wa amani. Ni namna nyingine ya kumuita Mungu furaha na amani. Sasa unapotamka furaha alafu wakati huo huo kuna chuki, furaha na chuki vinakaaje pamoja? Unapotamka Mungu ambaye ni utakatifu, utakatifu na dhambi vinakaaje pamoja? Yaani kikija kimoja kingine kinaondoka. Unapotafuta furaha na amani kwenye nyumba ambayo kuta zote umejenga rushwa, yaani pesa ya rushwa ndio iliyojenga, matofali yote yanasoma. Yaani katika ulimwengu wa roho ile rushwa inasoma kwenye matofali. Inasoma kwenye matofali ndani ya hiyo nyumba. Alafu wewe unataka furaha na amani kwenye hiyo nyumba. Furaha na amani na rushwa vinakaaje pamoja? Utakatifu na dhambi vinakaaje pamoja? Wanawake wengine, ninatafuta kuishi kwa furaha na amani na mume wangu, lakini una mwanaume mwingine nje. Dhambi ndio adui wa furaha na amani. Rushwa ni adui wa furaha na amani. Uasherati ni adui wa furaha na amani. Uzinzi ni adui wa furaha na amani. Dhambi zako ndio adui wa ndoa yako. Ukipambana na dhambi zako, utaleta amani ndani ya ndoa yako, utajikuta unaweza kuishi kwa furaha na amani. Pambana na dhambi zako. Laiti mwanamke ungekumbuka ili upambane kila siku na dhambi zako. Mwanaume ungekumbuka ili upambane kila siku na dhambi zako, ungekuta ndani ya nyumba kuna furaha na amani. Ningejikuta ndani ya nyumba kuna furaha na amani zaidi ya ile ambavyo nimekuwa nikiiona. Kila mmoja kati yetu tupambane na dhambi. Dhambi ndio adui wa kweli wa ndoa zetu, adui wa kweli wa familia zetu.